Unajua ile zamani, lakini the way you talk nafikiri ni kitu ambacho ni kweli na sisi ambao tumetoka naona ni kitu ambacho kizuri sana. Kwa hiyo let tuendelee hapo hapo, mimi naenda dukani, itakuwa mimi mawei kwenda dukani, lakini wacha tupige nyimbo ambayo ameiomba, hii nyimbo ambayo imenifanya mimi nikumbuke zamani, aliomba Ali ya Chantan ya nani platform ya Steel Path nani
Shatri, kabla hujapiga nyimbo hiyo, mirindimo neno mirindimo maana yake nini?
Mary Ndimo, maana kumuta music yani na kustop
Ni neno la Kiswahili au history?
Kiswahili hicho, labda Ali amefungua mic atakuelezea.
Okay, Ali, endelea.
Yeah, Dokta, mirindimo ni sawa sawa na midundo. Kurindima ni yani ni beats, yani ni midundo naweza kusema ni synonym ya midundo.
Oh, kwa hiyo hilo ni neno ambalo linatumika sana katika pwani au watu wa bara wanaweza
Yeah, linatumika nafikiri kwa mtu wa pwani akisikia mrindimo anajua unamaanisha nini.
Okay.
Yeah.
Ali Dokta kaondoka Marekani miaka 40, kaondoka Tanzania miaka 40. Kwa hiyo maneno mengine anampiga chenga. Haya bwana. Sasa wacha turejee hii, kisha hii sasa nitatafuta nyimbo zozote ambazo zina work at least 2 minutes.
Lakini kweli ile neno hilo la mirindimo kweli unaweza kulikuta kwenye kamusi hilo?
Ay, ili Salma, watu wa Kiswahili, Salma Saidi akasema mimi naacheni tu muendelee na mirindimo yetu.
Hamna bana, si kama ni neno rasmi, ni maneno haya ya mtaani tu, kama ile sijui umechomwa betri, sijui nini.
Kwani ya maneno mengine hapo kwenye
Amna nani Edi, mirindimo ni msamiati rasmi wa Kiswahili, manake kurindima ni kama mwendelezo wa jambo kuvuma kwake.
Eh.
Yaani unaweza mtu akasema
Najua ile kurindima, najua kunarindima huko leo, yani si mchezo, kumekucha.
ndio. Kwa hiyo ni kwa hiyo sio neno la mtaani, ni Kiswahili sanifu na cha zamani.
Ilmi
Naam.
Ilmi, basi endeleeni at least kama dakika 5 hivi, dakika 10 kuongea, alafu mimi narudi sasa hivi.
Ah, mie bana, wewe Swahili bana, usinivuruge Swahili.
Okay, haya, wewe nenda.
Mswahili wewe endelea
Haya, nyie ongeeni kwanza.
Wewe ushasema ushaga mara 10, unaenda kuchukua maziwa.
kutuburudisha huko.
Kwa sababu sitaweza kupiga mziki kwa sababu nitatoka.
Wewe leo ndio
Shatri, wewe nenda kwanza, wewe usijibu, wewe nenda sasa hivi.
Yani, asante asante asante. Haya, asante asante. Dokta, nakupigia.
Asante.
sikukuu hii jamani, uchukulieni tu Swahili.
Ah, siku hiyo yuko wapi? Shatri yuko boksi kama kawaida, mimi naye hatuchekani, hakuna sikukuu wala nini.
Ah, sikukuu hamna boksi bana, sikukuu bandari ya boksi bana.
Nani alikwambia? Wenye sikukuu kina Dr. Patrick yao ndo wana holiday, sisi kama kawaida.
Edi, Edi, Edi.
Bado upo dukani?
Umemwona Dr. Patrick huyu hapo huyo? Huyu ndo analipa na wazungu, sisi tunalipa na Waswahili, tunafanya kazi mpaka Sunday mpaka tu.
Ah, bwana Shatri, wote tunapiga mabox tu.
Hamna kitu hicho. Sikukuu hapa
Sasa Shatri, wewe nenda dukani.
kuanzia Alhamisi tulivyotoka kazini hapa, tunarudi tena kazini Jumatano, unapigana Alhamis, unakula tena zako hapo mpaka Jumatatu, ndo tena hapo rasmi rasmi unarudi. Sasa sikukuu zote hizi tena maboksi yao kila siku vitu bana. Sikia habari zako Swahili. Ah, maboksi nchi hizi yanakwisha.
Mwambie nani sasa?
Yeshi tutakushasia maboksi hapo. Sometimes unapachika mguu juu na scratch the ball. That's it man.
Toka jamani wewe.
Salim upo?
Ah, sasa hivi mweshalala sasa. Sasa hivi humpati kauli sasa hivi yuko mbali sasa hivi. Yeye hupenda kuja nini tu hapa kuanzisha tu alafu akawacha watu solemba. Mbona hivi tena?
Sasa tutafute za hapa na pale.
Hivi vipi? Mambo mazuri huko?
Alhamdulillah, yani kama kawaida.
Nakula nchi tuna uchumi wenu wa buluu, sio? Hamna wasiwasi.
Tafanyaje bwana? Tunaomba uchumi wa buluu, lakini uchumi wa buluu naona imekuwa buluu kweli. Maana kwa hiyo hii blue blue sio kwenye uchumi tu, mpaka kwenye mifuko blue blue. Unajua ile nyimbo ya Mr. Blue ile moja ile blue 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 blue, yaani blue blue.
Kwani uchumi wa Zanzibar uko katika hali gani sasa hivi huko?
ICU.
Joka mbaya, hakuna uchumi kitu, uchumi jina tu.
Hali yake ilikuwa nayo uchumi wa Zanzibar huko ICU.
Ngoja
Tupate mirindimo tu.
tupige mbili tatu kwanza mpaka
Shatiri.
atakapokuja nanili, tuje tuwache uwanja wake atakapokuja Swahili.
Ah, okay.
Shatiri atutayarishia mirindimo ya kumalizia malizia mwaka.
Vitu la line lakini mimi vitu la line lakini Swahili akija hapo ndo ngoma ngumu.
Mimi nampenda sana nani Bob Marley sababu nyimbo zake za hamasa sana.
Hey, you don't have to stay, man. Please. No last minute.
Shatiri, hali ya hewa uko DC iko vipi Shatiri?
I'm on my way, lakini hali ya hewa ya nzuri kweli yani it's a chilly na sio kama baridi sana.
Swahili unasikia vitu la line.
Watoto wanalia kwa sababu Christmas hajapata snow.
Swahili
Kwa hiyo mwaka huu kulikuwa hakuna baridi au snow huko DC?
Ulikuwa unasemaje dokta?
Snow, hamkupata snow huko mwaka huu?
Dokta, sisi kama nyinyi huko sio mbali, 6 hours to drive. Nidhani kama ni mbali.
Edi na Hilmi, hali ya hewa iko vipi huko mliko?
snow ilikuwepo kabla ile siku ya Christmas, snow ilikuwepo, lakini tumeamka ile siku ya Christmas sasa ikawa hamna snow, na wazungu wanaamini sana ile kitu ile Christmas ilikuwa kuna snow, wana kama imani fulani kwamba mambo yanakuelea mambo safi, yani mambo yanakuwa fresh, lakini kwa kukawa hakuna snow kama vile tunavyolia sisi ukame ukame, kitu kama hicho yani.
Dokta na hoji jamani, dokta.
Dr. Patrick, hapa hali ya hewa nzuri, maanake yani tofauti na miaka miwili nyuma, mwaka jana na mwaka juzi, hali ya hewa ilivyokuwa, lakini safari hii hakuna baridi kabisa.
Tofauti ilme
Snow yenyewe kwa jana siku ya Alhamisi na juzi hamna snow.
hakuna yani nani hapa yani
Kwa hiyo mara ya kwanza naona hapa katika kipindi cha miaka hii ya karibuni wamesherehekea Christmas bila snow.
Oh, Hilmi
we mimi nakumbuka mwaka jana last year katika hii mwezi wa Disemba, mwezi mzima ukuti jua ni ilikuwa ni snow tu, snow inamwagika, mvua, baridi haishuki minus. Lakini hebu cheki sasa mpaka tunamaliza Disemba hii hakuna hata siku moja iliyokwenda mpaka minus 10 hamna. Na hamna snow ya hivyo, ipige siku mbili ile siku tatu imepiga piga hivyo kidogo basi yani, lakini hiyo miaka miwili mitatu hiyo nyuma hapo hata
nafikiri ni
Karibu Dr. Patrick.
sana na mara hii.
Oh, nilikuwa nataka kukuulizeni Hilmi, wewe uko London na uko sehemu gani yani?
Ah, mimi niko jirani na wewe tu hapo, niko Toronto.
Ah, uko Toronto. Kwa hiyo na Edi uko wapi?
Na niko na Hilmi ya apartment ya juu ya chini. Kaja amepigisha kelele tu hapa tarabu zake.
Sasa mnafikiri nini?
Swahili Swahili
Mnafikiri Mswahili ametoka kidogo.
Swahili,
Hajamaliza swali.
No, nipo njiani natembea na nini hapa na dukani.
hebu sikia kwanza, kusikia kwanza, hebu sikia kidogo.
Kwaje?
Kuna mziki huko, usikia?
Sisikii chochote.
Haya basi, twende huko, sio kaingia kwenye mara nini.
Na Dr.
Ndio.
Patrick nani ndo kubaya wao wamepata mpaka, nafikiri wamepata mpaka minus 31 wamepata wapi Edmonton.
Toronto. Okay.
Edmonton.
Edmonton. Okay. Kwa hiyo sasa nyinyi mnafikiri nini? Ni mabadiliko ya hali ya hewa haya au ni nini hasa? Global warming?
Kule sijui nini shida, lakini kule ni kawaida yao hali ya hewa ile. Sasa mimi nilikwenda hivi karibuni, hata bado summer haijamaliza, hata fall hatujaingia. Basi tumeenda kule Jasper Park kutembea, tayari milimani snow tayari ipo.
Sisi hata huku
Nafikiri sijui kwa sababu ya msitu au vipi, sijui kwa kweli, lakini kwa sababu kule maeneo ya Edmonton, Calgary, wao kule
Pori huko, pori sana huko, pori pori kubwa sana.
baridi lakini yote yakiwa ndani.
Sijui rafiki yangu dokta.
Hata wapi dokta, hii province ya Quebec wao pia wana baridi sana kuliko hii Ontario.
okay.
Juzi kuna mchizi wangu anaambia twende Calgary, Kahama hapa enda Calgary, naambia nikamzingua zingua jana, na nipigia simu anaambia shafika siku mbili non stop, kilomita 3,500 kipupo usipime. Mimi mwenyewe nimemwona steering kwa wala lala, hii si mchezo yani. Bara wewe hivyo, hayo ni nchi kubwa sana rafiki yangu. Sana yani.
Kwa hiyo mnategemea hali ya hewa vipi huku mwakani? Itarudi baridi au summer ndo itaendelea?
Wataalamu wa miaka mingi sana hapa wanasema kikawaida baridi inakolea zaidi January, lakini kwa miaka hii mingapi mitatu hii, 2019, 20 na 21, mi naona hiyo miwili iliyopita ilikuwa kuna baridi kali tokea Disemba, lakini hii haionyeshi dalili kwamba kutakuwa kuna baridi kali, sijui, lakini mambo ya Mungu itakuwaje tena huko juu yao kuanzia Januari mwaka mpya tena sijui itakuwaje.
Alafu kama unakumbuka Hilmi last year mpaka manake shaingia Mei mpaka karibia na Juni hii hapa bado still baridi. Ile Ramadhani nini bado kipupo zinapuliza, hey, haishi. Lakini siku hii sasa hivi hata pressure za huna rafiki. Una pressure kabisa. Amka asubuhi mtu. Yaani tangu eti winter imeanza mpaka leo hii siku moja ndo naamka asubuhi, nadhani siku moja au siku mbili ukakuta gari imefunikwa vile, uosheoshe masnow kwanza ndo upate kudrive yani. Lakini last year ile yeah. Inapungua kiufupi, nahisi inapungua sana, inapungua sana.
Kwa hiyo mnataka kusema kwamba wale ambao walikuwa wametegemea biashara ya kusafisha snow mwaka huu hawakupata nani biashara sana.
Bado kwa sababu ndio kwanza, kwa sababu katika mwaka mzima, katika mwezi wenye baridi hasa ni February. Katika mwaka mzima ni ile kipupu ile heavy hasa basi ni February yani. Kwa hiyo bado hiyo winter yenyewe ndo imeanza anza tu bado sasa, yani kama ndo nini ile robo yake hatujafikia. Kwa hiyo huwezi jua, pengine hapo mbeleni hapo hali ikabadilika hapo, pengine kwenye January katikati, February, March, haitabiriki. Wenyewe wanasema don't trust the weather this country. Oh my God, haiaminiki kabisa, yote inabadilika.
Sisi huku ni vile vile ni hali ni hiyo hiyo tu. Tulikuwa katika na tuko sasa hivi kwenye 60 hivi degree Fahrenheit, na hii ni niseme ni tofauti sana na miaka kama mitatu iliyopita. Huwa tunapataga baridi kidogo, temperature inashuka mpaka 30, lakini safari hii imekwenda juu joto, na imekuwa kama tuko kwenye tunakaribia kuingia summer. Kwa hiyo labda wataalamu wa hali ya hewa au wa mambo ya mazingira kama wanavyozungumza kwamba tuko katika nini wanaita global warming. Kwa hiyo labda ndo tunako Ndo tuko katika hali hii kupunguza matumizi ambayo yanahatarisha, kwa Kiswahili wanasema nini, tabia ya nchi, si ndio?
Mabadiliko ya
Mabadiliko ya tabia.
Lakini dokta, nikwambie kitu,
na hiyo dokta unasema hata wenzetu ambao wako hapa kwa takriban kama miaka 20 wanasema miaka 20 nyuma, yani hapa ikianza mwezi wa 11 Novemba ile ni baridi mpaka Mei huko ni baridi, ni baridi mwanzo mwisho, lakini sasa hivi imepungua kwa kiasi kikubwa, na zaidi kwenye hizi province mbili za ile BC British Columbia na hii ya Ontario, lakini kwa hizo province nyingine kama Alberta, Quebec, hizo nyingine haziishi watu wengi.
Aha.
Nunavut bado baridi ni kali kwa sababu hazijavamiwa na hazina factory.
lakini pia na ongezeko la watu, watu wanapoongezeka, magari manini, marapsha kama yale, kwa hiyo inapunguza ile baridi, inapunguza si. Zamani watu kidogo baridi ndio kwa kali zaidi, lakini hata hivyo utashangaa mji huu nani dokta, katikati ya mji yani downtown utakutana na wanyama pori, yani ni town lakini bado still kuna pori kishenzi, yani wakutana na wale kama maswala kule nyumbani wale unawakuta downtown, unawakuta yani una mapori pori sana yani.
Sasa wataka kuniambia kwamba huko Canada wanaruhusu wanyama kuingia mjini kama Dar es Salaam na nani na Dodoma?
Yani sio kama wanaruhusiwa, wapo yani ule mji wenyewe yani dokta una vichaka vichaka vingi vya pori, kwa mapori pori hivi, yani una vichaka vichaka vingi, yani ule mji wenyewe sasa yani ulivyo, sio kwamba ni ule mji kama vile Dar es Salaam, Kariakoo, yani ni majumba matupu, no, hauko kama vile yani.
Kwa hiyo unazungumzia nani? Unazungumzia mji umepandwa miti mingi, si ndio?
Yani hii miti iliyokuwepo katika mji si kama ni miti ya kupanda, ni miti ya asili yani ya uoto, na ndo kwakuta wale wanyama pori wamo mule kwenye vichakachaka wamo, yani nishawaona mimi mwenyewe na nishawaona kwa kuwashuhudia.
Edi,
Naam.
Unazungumzia deers.
unazungumzia hawa swala, right? Dia.
Na
Ya dia wako sehemu nyingi, hata nani Amerika kwenye sehemu ukienda sehemu nyingi zenye miti miti kidogo tu utawakuta wanatoka barabarani, au sio dokta? Dokta, hata nani Carolina si wapo bwana?
Yeah, South Carolina wako deers wako wengi sana kwa sababu ya misitu hii ambayo imepandwa, wanaohifadhi.
Yeah. Lakini sio wale anaofikiria dakta hapo kwamba labda unaweza kukumbana labda na chui, labda wanyama wakali sana sana ni hao.
hakuna wanyama hao, hakuna wale wanyama kawaida kawaida tu wale ndo kama hivyo swala nini nini kama wale digidigi sijui ndo nini wale unakuta kama wale.
Lakini dokta, safari hii wamekuwa nani, wameonekana mitaani ya Coyote, na mimi takriban kila siku nakutana nao, ingawaje taarifa za kuwataki watu zimekuwa si nyingi, lakini taarifa zipo, na nafikiri kama miezi miwili nyuma,
Mie Hilmi kukatisha siku moja umenikumbusha, yani siku moja
nafikiri wameuliwa wawili, waliataki mtu wakawahi kuuliwa. Sijui kumetokea nini msimu huu, wamekuwa wanakuja mitaani sana wale.
Hilmi, mimi nikwambie kitu tena, sio mwaka huu, umelikuwa mwaka jana bwana. Asubuhi nilikuwa nalaza gari mbali kidogo na nyumbani, yani distance hivi kidogo. Basi ile asubuhi ndo natoka home naenda zangu kupata gari, naenda zangu kazini, navuka nini yani barabara, kati kati ya barabara ndo namkuta sasa yule anatoka huku, anaona kwa ni mbwa mwitu wale, mbwa pori wale, anatoka huku sasa yeye anavuka sasa, kama tunapishana, mimi navuka kwenda huku naye anavuka anakuja huku. Sasa mimi nilimshtukizia tu, nataka nirudi zangu sasa kule nyumbani, hakurudiki tena, ni mbali na yule ndo anakuja kule kule, na huku kuna kituo cha basi, nasema nitakiwa kituo, lakini kituo yenyewe ndo hakina mlango. Sasa ni kituo tu kile cha vioo. Ah, siku ile alinipatia sana, lakini kwa bahati hakuniuliza bwana, kavuka tu ng'ambo ya pili kule, naye bunduki na mimi huku naenda zangu, lakini alinitisha kweli siku ile. Kwa hiyo ni kweli wanaonekana bwana, wanakuja mpaka mitaani time nyingine.
Wanakuja kutafuta maji au wanakuja kutafuta chakula?
Nadhani itakuwa chakula, nadhani si maji,
Ah.
si maji, chakula, kwa sababu mito iko mingi sana na huku mito, mara umekatisha hapa, mara umekatisha hapa, si kwa kuja mitaani kwa kutafuta maji.
No, okay. Mi fikiri labda wanakuja huko kutafuta maji au maji yamekauka, mito saa ingine mito yetu na mabonde hii nayo ikianza kuleta matatizo, labda alikuwa ndo nafikiria. Kwa hiyo nyi Canada mna matatizo hao ya wanyama sasa, wanaanza wanyama pori wanaanza kuja mjini.
Yaani me sidhani kama wanyamapori wanaingia mjini, kwamba wanyamapori hapa mjini ni mazingira yao na wao ya kawaida, sio kwamba wametoka sehemu wamekimbilia hapa, na wao ndo maisha yao, ndo makazi yao ya kawaida kila siku, yani wao wapo, yani ni makazi yao ya kawaida, sio kwamba wamemove kutoka sehemu.
Aha.
Alafu na wajamaa wako understanding shenzi, kuna mibata hiyo ile mikana ya mbuzi dokta, mitamu kweli kweli kama mitakish yani, lakini husubutu hata kuligusa, husubutu kuligusa hiyo kesi yake.
Eh,
Usipime maana mikana ya mbuzi wana majaketi yao hapa, jaketi moja inaweza kwamba dola 1,200.
kwa hiyo sasa
Tuje mguse wewe bata mwenyewe uone.
ukimkamata bata ukamuua wao au wanyamapori wengine, kwa mfano deers, unashtakiwa katika sheria za ni sheria federal au ni katika kila state ina
Tena kesi yake sio ndogo.
Kwa hiyo kuna human rights na animal rights katika taifa la Canada.
Ndio. Na nadhani wote wanajulikana kwa hisabu, kwa sababu nishawahi kukamata njiwa kama mara mbili hivi na wakuta wana vidude humu kwenye miguu na namba na waachia wanakamata sometime huja mpaka balcony kwangu wanawatega hulala usiku hivi balcony washika hivi, lakini sasa saa nyingine hunijia ile wazimu ni wachinje, lakini wala sijui hata kuona vipi kana waachia.
Kwa hiyo kitoweo cha mboga. Sasa unafikiri wale mapaka wale waliokuwepo Dar es Salaam kwenye vibanda vya chips wale wote nao wanatakiwa wawekewe nani, wawekewe namba?
Sasa mapaka na wale njiwa tofauti, kwa sababu huku hakuna paka wa kizembezembe wala humuoni. Kila mtu ana paka wake.
Aha.
Huku ana mbwa humuoni, mbwa koko tu njiani humuoni, kila mbwa na mtu na mbwa wake, umkute tu mbwa hivi hivi yani.
Mhm.
Sijai kumuona mie mbwa hivi hivi alikuwa hana mwenyewe azagaa tu mitaani au paka, sijai kumuona hata siku moja.
Mm. Mhm.
Kila mmoja ana mbwa wake na kamba yake na paka wake na paka wake.
Kwa hiyo
Sasa wewe ukaenda Kariakoo pale au mbwa wanaofugwa ni wachache kuliko hao mbwa koko, utawawezaje?
Sasa kwa hiyo sisi tuna matatizo mengi sana. Tuna matatizo ya kuanzia ya kimazingira mpaka wanyama wameingia Tanzania pale Dar es Salaam, Kariakoo na sehemu zingine labda Zanzibar. Kwa sasa serikali yetu nini maoni yako?
Exactly doctor, yani wala hatuwezi hata tutoe maoni yote kwa pamoja, hatuwezi wakafika huko hata siku moja. Wewe dokta, tangu uishi huku sijai kuona mfereji wa maji taka ukawachirisika kama maji taka huko, watu washashasha mavyombo sijui makarokaro manzi manzi mambu mambu, sijai kuona mfereji wewe, sijai kuona hata siku moja. Lakini huko nyumbani kila kichochoro nachopita ndio hivyo maradhi tako safi.
Sasa huu uchumi wa bluu
Wakaa huko wakaa miaka miwili huku miaka mitatu, dokta, hujaumwa chochote, labda ujisikie mafua mafua, uchovu uchovu, mwili umechoka kwa kipindo basi, lakini kuumwa ile kila home kila mwezi miezi miwili, uhakika guarantee malaria yani hiyo uhakika ni mia mia, ina nenda uja mwezi mmoja miezi miwili hupindui hapo, lazima ni umwe.
sasa nafikiri kuna Watanzania wengine ambao labda wako Tanzania, unawapelekea ujumbe gani kuhusiana na mifereji ya maji taka na nini mbu?
Mbu, ushawahi kumsikia mbu anakuuma huku siku moja huku Canada?
Hakuna kitu kama hicho. Mi nadhani watu sawa wanatakiwa wa nini, lakini jukumu kubwa si kwa watu, jukumu kubwa ni kwa serikali kuhusu miundombinu, dokta. Miundombinu ndio inayotakikana. Wao wanatumia magesi, makuka gesi ndani, unajua hata gesi inatoka wapi? Wao watumia gesi, wala huna habari ya hivyo wala hii vile. Wali watumia umeme, watumia maji, maji ukifungua bomba, maji moto, maji baridi, hujui hata wanatoka wapi, wala hulipi wala hunini chochote, wewe wajua kutumia umeme nini, kila kitu, malaundri ndani, wewe twende kazi. Sasa kule kwetu sie kufika miundombinu kama hiyo, wewe cheki hapa kila baada tujalie nusu kilomita kuna bomba la fire lile la maji, hydrant. Sasa wewe nyumbani utalikuta wapi? Nchi nzima kila kichochoro unapopita lipo, na ukipaki gari kwenye bomba lile pale, faini unayo. Nusu saa haifiki, wewe ukirudi tayari ushakula tiketi yako. Lazima ulipe distance ya mita 3 mpaka mita 4 ndo upaki gari yako. Sasa we Dar es Salaam ile pita kote pale, we umeona soko la Kariakoo limewaka lile moto mdogo, fire liko pale fire, yani kutoka pale na pale kitendo cha kilomita 1 tu fire lote limewaka ile, hakuna maji ha?
Yeah, sasa
Yani we pale pale kituoni kwao waweza ukakuta hapana maji yani, eh? We kama umeangalia taarifa habari jana, umeangalia taarifa habari siku juzi, fire pale kituoni kwao pamewaka moto pale, fire wenyewe pamewaka moto na askari mmoja fire kafa
Hiyo wapi hiyo?
Zanzibar. Umecheka wamelazimu, umecheka rafiki yako, haki ya Mungu. Sasa kwetu sie bana, maradhi kama haya, alhamdulillah, lakini dokta bana, nchi hii maradhi makuu yani, maradhi makuu yani malaria ya wao huku ni kansa. Ukisikia mtu anaumwa basi kansa, ukisikia mtu anaumwa basi kansa. Yani mimi tangu nini tu watu tunaofanya kazi nao tunaoishi nao karibu watu watatu washakufa wote kansa.
Okay.
Yani ndo mashaka yao makubwa ya wakiumwa kansa, yani sijui hata sijui ndo mavyakula haya makemiko au sijui ya mabaridi mawedha au sijui vipi, hata sielewi yani. Na kuna mzee mmoja alikuwa na kansa, mzee hivi, si mzee sana, mtu mzima hivi kidogo. Kila siku ile mzee yani anaumwa, anakuja anachukua bana na ambulance nini, alafu ankaa peke yake, sajua wazungu tena. Kana mwelea huruma ile mzee mpaka siku ngamwendea ile mzee, ngambia wewe kama una matatizo yote niambie, na volunteer kwako, alo usijali. Naona wewe mtu mzima ushakuwa, alafu uko peke yako, alafu sijui hata inakuwaje. Ambia hamna wasiwasi, internet ipo, kitu chochote ninachotaka napata. Nikamwambia internet sio kila kitu, huwezi kupata kila kitu, kwa sababu yale maambulance yanakuja, yani kila ashakuja mara nyingi nyingi kumchukua, na kaa dirishani nikimwangalia, ananiangalia, ananifanyia mkono hivi kama ile bye bye, alafu siku mbili anarudi tena. Basi nikamwambia siku nyingi sometime unaweza ukazidiwa, unataka hata chai pale internet itakufanyia, au pengine unataka kwenda zako washroom, internet itakupeleka. Akasema kweli haikupeleki. Baada ya kumwambia yale maneno ile mzee, kama miezi miwili mbele yani hivi, mwezi wa tatu ile mzee akavuta bwana. Alafu kuvuta kwake ile mzee siku 3 watu hana habari kama shakufa mle ndani.
Oh.
Baada ya siku ya tatu sasa mpaka wale jamaa zake sasa huko, huyu mtu vipi, alikuwa na appointment na dokta nini nini, na hajauliza majirani pale, hatujamuona. Wakaja mafaa yale nini nini tena kuvunja nini ndani mle, amekana chini mtumba tayari anakaa siku 3 hivi.
Pole pole sana bwana kwa msiba. Sasa Shatiri naona amerudi eh. Shatiri umerudi?
Bado maziwa hajapata, sijui hata maziwa gani aliyotumwa leo, ngamia sijui maziwa ngamia.
Shatiri Abu.
Basi bwana dokta bwana, maradhi ya huku, homa yao huku bwana ni mama kansa, ndo homa yao bwana.
Sikia mtu anaumwa ndo hivyo, sikia mtu anaumwa ndo hivyo.
Naam, nakaribia kurudi nyumbani hapa sasa hivi, nitafika, mtakula mziki wa Steel Pass.
Yeah, naona tumeongea karibu dakika 30 hapa. Wewe wakati unaenda kutafuta nini? Kuchaji betri ya nini ya system yako Shatri?
No, mimi ndio narudi sasa hivi, unajua huku, unajua kwetu baridi na sikukuu za Christmas hizi za hapa na pale, tunashapiana na majirani, majirani wako na furaha wote na hawacheki hao mpaka Christmas.
Ndio, naona unapita
Sasa dokta, wewe uko uliko vipi? Mambo ya usalama na nini na nini inakuwaje? Maanake naona watu huko mashufta makateli, yani si mchezo, mpaka wanakuja wanakodiwa, wameenda wakaingia Haiti kule siku mbili tu washampoteza presidenti. Inakuwaje? Hebu mambo ya huko naona sometimes kufikirisha sana inaonekana yani.
Huku usalama upo, usalama wa raia upo, kwa sababu kazi za jeshi la polisi ni kumlinda raia na mali zake na kuhakikisha kwamba wananchi wote wanafuata sheria, katiba na miongozo yote ambayo imewekwa katika jamii. Kwa hiyo
Dokta, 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 ngoja nimjibu tu hapa sasa hivi.
ndio.
Mimi nimetoka tu hapa, nimetoka dukani tu, kuna askari mmoja amesimama 7-Eleven ambayo tunajuana naye miaka mingi tangu dogo, nampeleka nyumbani. Na ambaye aliniambia nini? Aliniambia Abu, unataka nikupe ride kupeleka nyumbani? Nikamwambia ah, no, no sweat. Nikamwambia ah, okay. Safety man, safety. Nikamwambia ah, najua lakini mimi na walk hapa naona raha nikiwalk. Nikamwambia ah, kama unataka kwa sababu wewe, kwa sababu wanajua, wanawajua watu ambao watu ambao wa community wanajua.
Ndio.
Sasa mimi alivyoniambia ile kama unataka nikupe ride home, nikamwambia ah, endelea tu nani, wewe kula raha. Ndio na maana najibu ile swali ambalo kwa sababu huku wako so friendly askari, sio kama nyumbani. Najua.
Hata na huku mimi mwenyewe nafsi yangu sija kusimamishwa na askari hata siku moja, si kwa gari wala si kwa miguu wala si kwa nini, sijawahi hata siku moja kusimamishwa na askari akaniuliza kitu chochote kile, sio kwamba natembea na miguu wala sio kwamba na drive. Sasa huko aliko dokta huko makateli wengi huko, siona hunu aliingia kaenda wakakodi huko, wakaja wakaingia Haiti huko, wakaingia Haiti yani wiki tu washamua presidenti, hao watu wametambaa. Sasa ukifikiria vitu kama hivyo unaona hawa jamaa si mchezo, yani noma. Na huwa wapo huko wanaokuja kuja kutoka pande za huko kwa dokta, na akihadisia hadisia time nyingine wale majambazi wao wanaokuwa wanawaita makateli wenyewe. Basi si mchezo yani, ndio hao maana nikamwambia dokta mambo ya usalama usalama vipi, magengi gengi kama hivyo nini.
Mi nipo mji unaitwa Columbia, lakini niko katika state inaitwa South Carolina. Niko Marekani, siko Colombia, South America. Naona labda oh yeah.
Ah, okay. Basi unaposema Colombia najua wewe Colombia mwenyewe.
Niko
Mimi mwenyewe nilichoka hapo kwanza, akasema dokta kwa najisawisha, alafu hata pressure hana akatulia. Wallahi lazima. Wewe ulikuwa unajua uko huko yani.
No, mi niko Columbia, South Carolina. Kwa hiyo tuko ni Columbia hii, mji wa Columbia uko katikati ya Atlanta na Charlotte, kama una Charlotte, North Carolina. Kwa hiyo tuko katikati na
Ni mbali kidogo na si au?
sio mbali sana. Nikipanda ndege Charlotte pale kuja Toronto nafikiri kama masaa 2.5 hivi, sio mbali sana. Kwa hiyo siko South America Colombia, niko Columbia, mji ambao ni makao makuu ya hii state, yeah, makao makuu, yeah.
Ah, okay. Kumbe uko hapo tu, sio kule. Ah, karibuni sana bwana.
Watu wengi sana
Be free, mkiamua siku yote mtakuja kutembea huku basi sana tu, karibuni sana bwana. Magetoni si.
Sawa bana, Swahili Villa labda itakuja kutembelea huko siku moja na American Swahili News. Shatir, unasemaje?
Atakwambia hajafika bado.
Au sijui kama maziwa amemwanguka njiani karudi tena.
Edi nisharudi nyumbani sasa, ndio nafungua. Dokta, ulikuwa unasemaje?
Mpaka uchomekewe hivi eh?
Nilikuwa nasema
Yaani kama vile sijui nani ule ufanye kama kumnanili hivi eh,
Ah, unajua Edi nini unajua?
eh.
Hii Clubhouse inafundisha kitu kwa sababu ukiweka utaki upitwe basi unakuwa nayo kimshikio tu kila wakati. Kwa sababu mimi ndo na respondi.
Kweli bwana, yaani kweli rafamu, kuna kipindi kufanya makosa kweli, yani naweza kwa nsizime niweka kama kule, kisha naenda kuswali na stili naisikia ile, baadaye kasema hii noma sana, inakuondosha kwenye
Lakini kitu ambacho nimejifunza Edi, ile ukakaa unasikiliza we unasikiliza. Mi dokta, unaona wewe dokta. Muone we dokta hapa nimemleta kwa ajili yangu na yeye nimekuja kwa ajili yake na yeye anakuja kwa dokta. Ni mtu mmoja ambaye mnataka mumfollow sana sana sana. Dokta, kwanza ngoja nizungumze kitu ambacho najua utokipenda, lakini wacha mimi nizungumze na please, ngoja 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 Edi, ngoja na nataka mute your mic na dokta mute your mic.
Na nimfollow Dokta zamani tu kwa sababu dokta
Dokta ni mtu mmoja safi sana na mtu mmoja ambaye ni spana, maanake tunasema ni ile mtu ambaye ni tuzi ambayo kama utaihandle utajifunza mambo mingi sana kwa sana sana sana, kwa sababu watu ambao amewafundisha ambao ni weupe, sisi tunawasujudia, aliwafundisha tayari wameshakuwa maseneta, kwa sababu yuko karibia miaka 35 Marekani na anasomesha college ambayo University of the Columbia. Ye mwenyewe hapendi kujisifu na hicho kitu kabisa. Sasa kitu ambacho mimi ambacho yeye amenikubali na mimi nimekubali na tunakubaliana, kwa sababu ni kusikilizana. Hakuna kitu ambacho kizuri kama kusikilizana. Mtu ambaye anaongea unasikiliza, mtu ambacho anakifanya unasikiliza. Yeye alikuwa anapatia sana viewers nani VOA na BBC kwa sababu ni mchambuzi, kina Salim Kikeke, kina nani wanamuitaga kama vile Aisha, unamjua Aisha anavyochambua au bwana, tukaenda hiyo situation, kaambia doctor, mimi najua napenda sana kusikiliza. Kaambia doctor, you can do something. Akaniambia what? Kaambia no man, wewe sasa hivi unapelekea wale ma viewers mani, why usifanye vitu ambavyo wewe mwenyewe ukaona ongea wewe. Kanisikiliza is happen right now. Ndio maana tunapeana respect sana, ndio maana hichi ni kitu ambacho unakuwa so mchoyo wa kumwambia mtu kitu ambacho ana
anacho.
nisikilize Edi kwanza, ana hit nacho, na kuna watu ambao walimu, kuna watu ambao maprofesa katika hizi chana, lakini unapomfuata mtu kumwambia mtu anakuwa hajijui. Sasa unapomwambia, unapomshtua anakuwa naambia ya kama mimi naongea tu sijui. Atakuja ndani Maalim Sultani hapa ataongea. Maalim Sultani ni mtu mmoja katika tuzi ambayo mimi nimeisoma sana historia yeye. Ukimuuliza swali hakujibu lile swali unavyouliza swali, anakuja kwenye chimbuko la lile swali, ni mchambuzi. Sasa watu kama hawa tunatakiwa sisi ambao tuko na zile ile kwamba tuko na watu na tunaweza kwa push. Sasa tunajaribu kuwaingia, tunawaforce kila wakati tunamwendea dokta, mimi namwendea bwana, wewe ukizungumza neno moja kwako wewe ni kama mlima Kilimanjaro, inaelimisha kibao. Of course, unaona ni sasa na mtu ambaye amesoma kitabu. Kwa hiyo ni fursa ambayo ya kuwapa watu ni kuwapa hapo fursa ambao waweze kuongea. Ni hicho tu Edi. Ndio sisi tuko katika maproducer. Mimi nikiongea kitu naweza nikalia. Mimi nalia, nishalia siku moja, huwezi kuamini. Nachukua mjadala mmoja hivi. Mimi nasikiliza kwa sababu mimi ndo nina ma headphone kwenye mashikio, alafu mimi ndo nina bunduki linamulika. Mtu anaelezea psychological problem za wanawake na wanaume au zile familia wanaopata ile psychological problem. Mzee anavyoelezea yule mama na mwanawe, psychology mwanawe jinsi alivyo, mzee mimi nalia ndo kama machozi. Bana jamaa anakuja anambia unalia nini? Naambia wewe mimi nasikiliza hivyo. Kwa hiyo yale yote yananigusa mimi. Kwa hiyo nikisikiliza kitu, kwa sababu bana unaweza tukafanya kipindi, tukafanya hivi, tukaelimisha watu. Hicho ndicho ambacho ni Mungu mimi kitu hicho amenijalia na uwezo wa kupeperusha mimi nao tunao.
na kufanya vipindi tunao. Ndio maana tunawataka watu waingia humu, tuna lengo fulani. Hatujaingia tu humu kwamba tuongee tupige, no, tuna lengo humu ambao tuelimishe ulimwengu, tuelimishe ndugu zetu. Bongo amelala sana Edi. Edi, we Mungu akupa hicho kitu, Mungu akupa uwezo wa kukuweko hapo, sio kwamba kakupa tu, yani ni ushukuru sana. Kuna watu sasa hivi wanaililia nafasi ambayo wewe hapo, lakini sisi kwa sababu kitu ambacho wewe ukikizoea, ukikiona kila siku, ukishukuru, kama tuseme jua, ushapata kuona watu wanashukuru jua, ushapata kuona watu wanashukuru usiku, ushapata kuona watu wanashukuru mchana, kwa sababu ule wanaona wa kawaida, lakini siku aseme Mungu auzime ule uchana afanye usiku, watu watapiga zikri mpaka asubuhi. Dokta, sio umeelewa? Makanisani watakaa wataomba Mungu
Wale mfano likipata jua tu au mwezi.
ndio nakwambia sasa, ndio vitu kama hivi nyinyi hamvioni. Sasa sisi tumebarikiwa kuviona. Sasa ndio maana tunataka kupelekea message kule chini ambapo kuna watu hawana uwezo wa kuingia kwenye clubhouse. Let's say that vitu ambavyo tunazungumza hivi ni vya maana. Sasa hivi nilikuwa nasema kwamba namalizia tu alafu nitaongea. Sasa hivi kuna elimu ya kusikiliza, ukakaa ukasikiliza ukafahamu. Mtu anapoongea kitu ndio ufahamu wako. Time is money. Dokta kila siku amenifundisha kitu, anakwambia use your time wisely. Maana yake unajua hiyo ndugu yangu Edi. Sasa hii time ni mali, time ni kila kitu. Kwa hiyo tunapoitumia tuna create something at least. Tunapotoa kitu kinakuja pap, kina pap, kinatoka. Usione hivi watu washaanza kusamehewa. Tundu Lissu kaanza kusamehewa kesi zake kwa sababu tuna tok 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 tok. Sheikh Sultan anasema tok tok, lazima tu tok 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 tok, watu wanasikiliza. Watu wanapigwa mikwaju Pemba kwa jana, lazima tu tok
Maana ndo watu wamepigwa kweli jana, wamepigwa leo watu wanawake kibao, rafiki yangu wamepigwa watu wa ndani wanawatisha mpaka watu wengine mpaka sasa hajulikani walipo.
le. Sasa wao wamezungumza,
Sasa ndo nini sasa, watu walikuwa wanakwenda kuokota karafuu zao.
said we have to talk ili wa stop. Kama hatujazungumza, leo imetolewa video ile watu wa Pemba wamekaa kama maskani ile, imekaa kama club house, umeiona ile?
Mimi jamaa mimi siwaoni hata kama wana nia nzuri, mimi jamaa siwaoni kama wana nia nzuri kabisa kabisa.
Ndio hivyo inabidi watu wazungumze, watu wanataka wazungumze. Ndio maana mimi nanyamazia hapa tu, lakini tutaendelea kama utafuta kitu.
Lazima tuzungumze sana tena tuzungumze sana.
Edi, endelea.
Ni wewe kwanza, mimi mwenyewe namkubali sana dokta, ni msikivu sana na anajua dokta. Kwenye vikao vingi utamkuta kimya kama alikuwa hayupo, lakini akiomba kuchangia, akichangia maneno yake machache tu, lakini wewe mwenyewe kikao kiafikiria, ajua yes, huyu mtu kaongea kitu cha maana na cha msingi, wala humkuti yeye kuja hapa akapigishana kelele, muzozane muno nini nini.
Akubali
Yeye ataka kimya, mpeleleze kimya, akiomba kuchangia.
na hatutaki aje mtu hapa achafue mazingira, hatutamsema tu, hatutaki hicho kitu, sababu sasa hivi tunataka mwendelezo, tunataka mambo yaendelee, na hizi club house ndo zinatufunza. Kwa hiyo tunataka vile vitu right, demokrasia, hii kitu itatupeleka mbali, believe me.
Lakini kitu kimoja lazima tusikisahau, tuna kazi kubwa, lazima tukielewe hicho kitu.
Ngoja
Tuna kazi kubwa, tuna safari ndefu, yani safari tuliokuwa nayo ni ndefu kuliko tulikotoka. Kwa hiyo lazima tukasebuti na tusivunjike moyo wala tusikate tamaa. Mimi naamini iko siku tutakuja kuwa, iko siku tutakuja kuwa huru yani. Hiyo nina imani hicho kitu yani. Lakini shughuli kubwa itapita, si bure yani. Si kirahisi rahisi yani hivi hivi tu yani, kwa sababu hawa watu yani, kwanza jambo la kwanza hawana nia safi. Hivi saa hizi kuna hiyo GNU sijui nini nini, lakini usisikie kaambio hawa watu hawana nia safi wala hawako tayari hiyo GNU kwa wao kwamba vile mambo yao yaende, ile ukimya uwepo ukimya, ile mambo yao yaende, wapige hela zao, amalize miaka 10, anakuja mwingine na GNU yake na yeye inakuwa hivyo yani. Lakini ile nia safi hasa nia thabiti hasa kwa ajili ya nchi hawana, bado hatujapata mtu huyo hasa kukaa sawa kusimamia. Alafu na kitu hichi kinachotupelekesha nyuma zaidi sisi, yani kitu kimoja kinachotupa ugumu zaidi sisi ambacho nakiona ni kikubwa sana ni kwamba sisi wenyewe kule Zanzibar kwanza hatuna umoja.
Sisi wenyewe Wazanzibari kama Wazanzibari hatuna umoja. Kuna wale CCM hafidhina, kuna wale subiri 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 Swahili.
Hicho kitu Edi, hicho kitu kote hawana umoja. So nini tu kote hatuna umoja, kote Marekani hawana umoja wenyewe.
Eh? Ndio, lakini kuna pati fulani watu wanakubaliana, inafika sehemu wanasimama watu kama national kama national. Kuna vitu ambavyo watu wanazozana kivyama na sera na hivi na hivi, lakini kuna pahali watu wakisimama wakisimamia taifa lao, tunasimamia Marekani, tunasimamia Marekani, na watu zile tofauti zao wanaziweka pembeni, wakiamua kusimamia kitu wanasimamia kitu. Kwa mfano tu nitakupa kama kwa mfano tu kama yule Floyd nani yule alouliwa yule jamaa, watu walisimama kwa pamoja
Na loleo wapi? Detroit kama hivi,
Floyd nani yule sijui, watu walisimama kwa pamoja na wakaondoa tofauti zao za chama hiki na chama kile, cha watu weusi, watu weupe, watu walisimama kwa pamoja na wakapaza sauti zao na wakakemea kitu na kikaeleweka.
lakini kilitokea fungwa yule jamaa.
Sasa sie kule kwetu sie kwanza, sie wenyewe kwa wenyewe hatuko wa kitu kimoja kwanza. Kuna ule CCM alafu kuna na ule upinzani, alafu na hapo hapo kuna ule kitu Pemba, kuna na ile kitu Unguja. Sasa sie wenyewe ningekuwa ni kitu kimoja, sie tukashikana kule Zanzibar, tukaondoa tofauti zetu, tukasimamia Zanzibar yetu bana, hatutaki muungano, tunataka uhuru, tupambane uhuru wetu. Basi ni kitu so simple, yaani ni kitu cha mara moja. Kama sisi tunaungana, tunashikana, sasa tukaondoa tofauti zetu na tukasimamia nchi yetu, wallahi si kitu cha mara moja. Lakini sasa kuna wahafidhina wachache ambao hawayataki hayo. Kwa hiyo wale watu waliokuwa na wao wengine waliokuwa hawataki kuwapitia, wanawapitia wale kuteke chance, wanawapitia wale kuteke chance kupenyeza yale mambo yao wanayotaka, wafanye hivi, wafanye hivi, wafanye hivi. Kwa sababu ya kupitia wao hata ingekuwa so wale watu wote wako kitu kimoja, wale hawahafidhina hawana pa kupita. Lakini sasa utaambia hao naelekeza hao naambia kwamba watu wa hivi, wewe just imagine ingekuwa ile nchi kama zile kelele za yule Maalim Seif ambao kwa kipiga ingekuwa vipi sasa? Wangekuacha meza sasa hivi mkoa wa zamani kama sio upinzani na Wazanzibari kupiga kelele nini, haki ya Mungu ingekuwa sasa hizi tayari mkoa. Hatuna hilo wala lile bana. Tuna mkoa wetu mmoja ule na mkoa mmoja Pemba basi.
Sasa Edi, nipatie muda kidogo niongee. Kuna kijana mmoja nimepata nafasi ya kuongea naye juzi, anatoka DRC Congo. Aliondoka Congo kama mkimbizi yeye na wazazi wake akiwa na umri wa miaka 3. Leo ana miaka 33. Walikatiza Lake Tanganyika na kwenda kuishi katika kambi za Nyarugusu pale. Kwa hiyo alifika Nyarugusu akiwa na miaka 3 na alikaa pale zaidi ya miaka 26 pale Nyarugusu. Kwa hiyo sasa katika hiyo miaka 26 alikulia pale Nyarugusu na sasa hivi yuko Virginia hapa Marekani kama mkimbizi, ana miezi 9. Na hii mwaka huu wa 2021 amekula Christmas hapa katika mji wa Columbia, South Carolina. Amekuja kumtembelea dada yake sasa, ambaye dada yake naye ni mkimbizi. Kwa hiyo nilikuwa katika ile nyumba ya dada yake pale, nikakutana naye, nilikuwa nimemuona amevaa jezi kama ya Yanga. Nikamuuliza, wewe ni mpenzi wa Yanga? Akasema hii tu ni jezi nimeivaa. Nikamwambia umekuja Marekani una muda gani? Akasema na miezi 9 toka nije hapa. Kwa hiyo ndo akanipatia historia hiyo. Kwa nini nimeanza kuzungumza na historia? Hii historia ina maana kubwa sana kwa sisi wa Afrika na hususan watu kutoka katika Tanzania bara na visiwani pamoja na wana DRC kwa ujumla na Waafrika wote. Na hii story kama umenisikiliza kwa makini sana toka mwanzo nilivyoanza kuongea, ni kwamba huyu kijana aliondoka Kongo DRC akiwa na miaka 3. Leo ana miaka 32, karibia 33, yuko Virginia hapa Marekani. Kwa hiyo miaka 26 ameishi katika kambi. Ukiona interview, ukiisikiliza interview na ukamwangalia kwenye hii video, Abdul Shatir, unaweza ukaipost hiyo katika hii group, iko American Swahili News, American Swahili News. Ni video ambayo imekuwa published leo.
Fanya hivi na
Ukimwangalia huyu kijana ana mapungufu kama ni kwenye wataalamu wa psychology na psychiatric, na maisha yake yote ya miaka 26 yamepotezwa kwa yeye kuwepo pale kambini Nyarugusu. Na ni wengi sana, watoto wengi sana ambao tuko nao hapa Columbia, South Carolina, wakimbizi wa DRC. Sasa nini maana yake katika hiyo kwa wale wanaosikiliza hapa? Maana yake ni kwamba Afrika, viongozi wa Afrika wamewaangusha Waafrika. Na kwa nini nasema hivyo, wamewaangusha Waafrika? Wamewapotezea Mobutu Sese Seko wa Zaire na hao wengine waliomfuata nyuma. Wamewapotezea Wakongo, sio Wakongo tu, vile vile na Watanzania wote, Watanzania wa bara na visiwani. Lakini waathirika wakubwa katika East Africa and Central Africa ni watu wa Kongo pale, na huyu kijana ni mmoja wapo. Alikuwa anatakiwa awe anasoma shule pale Kongo, alikuwa anatakiwa saizi awe anafanya kazi, na katika kipindi chake cha miaka 26 kambini, leo hii huyu kijana ambaye tuko naye hapa Marekani ana watoto watano, amekuja na watoto wake watano. Kuna disadvantage ambayo ameipata alivyokuwa Afrika, lakini kuna advantage ambayo watapata watoto wake ambao wako hapa Marekani. Lakini yeye mwenyewe kisaikolojia amekuwa yuko affected. Nafikiri Shatiri sio hiyo, kuna hiyo nyingine. Kuna hiyo ambayo nimeipost leo ina kichwa cha habari cha sio hiyo hapo. Nenda kwenye hiyo nyingine ambayo imekuwa posted leo hii. Hiyo ilikuwa posted jana nafikiri. Kwa hiyo sasa mkimsikiliza tu jinsi anavyoongea na kujibu maswali ambayo mimi nilikuwa nikimuuliza, ni moja kati ya niseme ushuhuda ambao viongozi wetu wa Afrika na hususan wa Tanzania pamoja na kule visiwani Pemba wanatakiwa waelewe hivi vitu. Kuna kwa mfano mzuri sasa, huyu kijana ana mapungufu au mapungufu mengi niliyoyaona, sio kwa huyu tu, kwa wengi wao hawajui kusoma na kuandika. Sasa Zanzibar na bara, hususan bara hawajafikia huko, na itafikia kipindi, kwa mfano kama tukiendelea kukua katika haya mambo ya kutokutaka kufuata demokrasia, kutokuwa na uchaguzi huru, kutokuwa na good governance, vizazi vyetu vinavyokuja vitachukua trend ya watu wa Central Africa. Tutakuwa labda wakimbizi, tutakimbilia Kenya, au wengine watakimbilia Uganda, au wengine watakimbilia labda sijui Somalia, na watoto zetu sasa wataishi katika hayo makambi kama hawa watu wa DRC. That's the same path ambayo tutapita. Sasa wenzetu wamepita, na hawa wanaitwa mabeberu ndo wanawachukua baadhi yao kutoka Nyarugusu pale, wamewaleta huku Marekani, wengine wako Australia, wengine wako Europe, wengine wako Canada. Sasa mimi nachowaomba ambao mko Canada, watafuteni hao wakimbizi kutoka DRC, kwa sababu tuna advantage moja, wanaongea Kiswahili kama sisi. Nendeni mkajifunze, fanyeni nao urafiki, muwasikilize. Mimi kwa miaka 4 au 5 sasa hivi nimejifunza mengi sana. Unaona kama hiyo video ambayo ameweka Abdushatiri hiyo hapo. Sasa hii kuna hii ambayo nimeiongelea ya ambayo nimeipost leo American Swahili News, huyu kijana anazungumzia, ni kama dakika 5 tu, anazungumzia maisha ya Nyarugusu na ya hapa, tofauti yake ni nini. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante.
Asante pia dokta kwa darasa nzuri unaotupatia hapa.
Asante sana. Kwa hiyo kwa kifupi tu mimi niseme tu ni kwamba haya mambo mnayaona yanayoendelea Zanzibar, yanayoendelea bara, tunajaribu kwamba kusema kwamba nchi yetu ni amani sana na utulivu na nini, ndio tunakubaliana to some extent, lakini sidhani kama viongozi wetu niseme hivi, this is not even off the record. Nilikuwepo Tanzania mwaka nafikiri kwa ni mwaka juzi, sikumbuki ni mwaka juzi au mwaka jana. Nilikuwa pale Mlalakuwa kwenye duka la miwani. Nimeenda kwa sababu miwani yangu ilikuwa imeharibika kidogo, nikabidi niende pale kutengeneza miwani yangu itengenezwe. Nikakutana na mama mmoja amevaa kama kiongozi. Nikamuuliza, mama, we ni mbunge? Akasema hapana, mimi ni mwenyekiti wa UWT Ilala. Basi akasema lakini nimechaguliwa kwenye viti ubunge wa viti maalum. Nikamwambia mama, ukifika Dodoma kuna swala la wakimbizi Nyarugusu, neneni mkalijadili bungeni, muangalie mazingira ya pale nini na nini, kwa sababu wengi wa wao wakimbizi wanakuja huku ambapo sisi tupo huku Marekani, na mimi katika mji wangu hapa Colombia ninao zaidi ya familia 250 na nimejaribu kuwa sehemu yao ili kuweza kuwasaidia katika mambo mbalimbali. Nikataja matatizo waliokuwa nayo. Sasa kulikuwa kuna bwana mmoja ananisikiliza pale, mzee mmoja ananisikiliza kwa mzee mfupi hivi kama ana urefu wa futi 5 hivi, 5'8", 5'7", ananisikiliza sana pale. Sasa nilipomaliza kuongea, yule mzee akaniuliza, wewe ni nani? Na mimi nikamjibu, wewe nani? Mimi nikamtolea business card yangu, akaiangalia akaiangalia kwa madharau sana. Akasema yeye ndo alimsindikiza mzee Kabila. Mzee Kabila sio yule mtoto wake, mzee Kabila mwenyewe kwenda DRC. Akasema nilikuwa nakusikiliza unaongelea kuhusu DRC. Akasema mimi ni retired nani sijui general
Dokta, aliyekuuliza ni nani?
mzee sasa mzee Nshimba sijui anaitwa. Nikasema akasema yeye ni retire, alikuwa balozi Urusi sijui China, alikuwa balozi China. Nikamwambia akasema yeye na JK ni marafiki sana. Nikamwambia mpelekee salamu, umesikia kila kitu. Unaona? Sasa ni hivi sisi wa Afrika tunatengeneza matatizo. Matatizo yameshatengenezwa DRC. Matatizo yapo Nyarugusu pale. Mimi nakaa na hawa watu hapa Colombia ambao wamepitia hayo matatizo, wananiambia kila kitu kinachoendelea Nyarugusu, kinachoendelea katika miaka yao yote 20 nao walioishi pale, na wazazi wao wengine wameishi miaka 30 pale. Na ndio kwa maana Mama Mulamula balozi wetu alivyokuja hapa kuongea na diaspora, mimi nikazungumzia swala la wakimbizi, na wana diaspora hapa Marekani na duniani ambao walikuwa wanasikiliza wakawa wananiona mimi kama mpumbavu fulani. Kumbe mimi kuna vitu ambavyo nimeambiwa na hawa watu.
Nakumbuka walikumute na akakutoa ile Swahili, nakumbuka.
Ehe, ehe, ehe. Kuna vitu ambavyo mimi navisikili wananiambia hawa kila siku, na uzuri wao wanaongea lugha yetu hii tunaiongea hapa sisi, na mimi wanapenda kujifunza. Nimejifunza mengi sana, mengi mno. Wakina mama wanazalishana wenyewe kwa wenyewe mno. Kina mama wananiambia hivyo. Wakina mama hawa wananiletea reports za watoto zao wa shule, hawajui kusoma wala kuandika. Sasa wewe jifikirie kama Mtanzania una miaka 35 au 40, 50, hujui kusoma na kuandika. Eh? Kwa hiyo hivi vitu kwa
Dokta, taarifa niongezee hapo kidogo tena. Dokta, sio kusoma na kuandika tu, kwa sababu kwanza kusoma na kuandika peke yake ni umaskini tosha wa fikra, wa mawazo na mambo mengine, lakini ukiachilia mbali na hayo, mtu miaka 30, 35, dokta, Hajawahi kushika 500,000 taslimu, hii pesa ya kwangu mimi cash, hajawahi dokta.
Edi, dokta anakuja huko, msikilize, tumsikilize dokta, alafu baadaye tutachangia. Alafu tutamkaribisha dada yetu Mariam ambaye pengine ataweza kuchangia kile ambacho tunaongea.
Yeah, ngoja
Mi nina swali nataka nimuulize dokta. Kwanza ngoja amalize.
Okay, ngoja kidogo Mariam, asante sana. Haya basi, dokta maliza, alafu
sasa ngoja nimalizie hapo. Sasa katika kipindi hiki chote ambacho hawa ndugu zetu wapo hapa, mimi nikaamua nijitolee, nimejitolea sana na kuna Watanzania hapa Colombia, tuko zaidi ya, nikihesabu kwa haraka haraka, zaidi ya 25. Hakuna hata Mtanzania mmoja ambaye amejiweka karibu na hawa watu. Wananishangaa sana kwa nini nawasaidia. Sasa ngoja niwaambieni, katika kabla ya
dokta mpaka Daikota, Daikota pia hamna.
no. Sasa kabla ya corona, kwa sababu katika mazingira yenyewe ambayo wanaishi hapa,
Swali langu hujalijibu dokta, hamna Daikota.
ngoja nitakuja huko. Sasa katika kipindi cha miaka sasa hivi karibia 5, na kabla ya corona ijaanza, familia 6 ambazo wana watoto si chini ya 6 kila katika familia, ambao walikuwa wanakaa katika apartment, hizi apartments ambazo umewekwa, ambazo haziko katika mazingira mazuri, nikaamua kuwatafutia nyumba, kuwasaidia ili wanunue nyumba, kwa sababu uzuri wa wao wanapokuja huku Marekani wanakuja kama familia. Unaona watu zaidi ya 8, 6, kuna mama mmoja na watoto 9. Sasa huyo tuliomfanyia interview ambayo nimekuomba Abdulshatir uiweke video yake, bado hujaiweka, umeweka nyingine hiyo. Ana watoto 5. Sasa nimewatoa katika mazingira ya kukaa kwenye apartment, wamenunua nyumba Marekani. Na hawa watu wameishi kambini miaka 26 mpaka miaka 30. Sasa hivi wanaishi katika nyumba ya vyumba 4, vyoo 2.5. Unaweza ukasema hivyo kwa wale ambao mnaelewa, nikisema vyoo 2.5 ina maana kuna choo na bafu, alafu kuna nyingine kuna choo tu. Kwa hiyo sasa wanaishi katika mazingira kama ambayo alikuwa akizungumzia Bwana Edi hapo, ambayo ya kwamba yako mazingira mazuri tofauti na yale mazingira ya wapi, ya hata wale ambao wanafanya kazi serikalini nyumbani wana vyoo lakini hakuna sewer system. Kwa hiyo sasa kitu ambacho nataka kusema ni hivi, sisi wa Afrika kwa ujumla, hususan katika East and Central Africa, sitazungumzia huku West au North au South, tumeshindwa kutatua matatizo yetu, tunatengeneza matatizo na kilichobaki tunawanyoshea vidole mabeberu. Lakini sasa mabeberu wale wale wanachukua watu wetu wanawaleta huku, wanawaonyesha jinsi ambavyo wanatakiwa kuishi. Kwa hiyo sasa ngoja niishie hapo.
Asante sana dokta. Dokta, nimekupa wadimini, unaweza kuipini hiyo kwa sababu nimeitafuta kwako. Najua umenitumia nyingi sana, ziko nyingi zenye linki sijaweza kuipini. Sasa nimekupa fursa ambayo wewe mwenyewe unaweza kuipini hapo ili watu wasikilize. Dada Mariam, kama una swali lolote.
Nataka niulize dokta. Umezungumzia kuhusu Nyarugusu, hiyo ni kweli yako, kwa sababu mimi na sister wangu ni mfanyabiashara anakaa Kahama. Kwa hiyo alikuwa anabeba biashara zake ni kutoka pale anapeleka Rwanda, anapeleka Kigali. Kwa hiyo alikuwa anapitaga Nyarugusu sana. Kwa hiyo
Mwongozo ni hiyo stori yako Mariam, ilikuwa story nzuri, nimeisikiliza ya sister wako.
alikuwa anatuhadisiaga sana, anatuhadisia sana watu jinsi matatizo wanayopata. Alafu wengi tu nilikuwa nikiendaga likizo pale kwa dada yangu, kama ni kweli wanazungumza Kiswahili, wako wengi tu pale, wanakaribishwa, wengine wanapewa kazi, lakini Nyarugusu wamejaa kweli. Mimi nataka niulize kitu kimoja, Dr. ni hivi, angalia nchi kama vile Rwanda ni nchi ambayo imepata matatizo sana, imepata civil war, wamepitia genocide 1994 nadhani, lakini pamoja na kwamba presidenti wao ni dikteta, lakini wanashinda sana nchi nyingine. Unadhani ni kwa sababu gani wamefika successful mpaka wafike hapo?
Kwa sababu hata watu wao, mimi na rafiki zangu Wanyarwanda wengi ambao wamerudi Kigali, wamehama kabisa, pamoja kwamba wanaamini rais wao ni dikteta, lakini they prefer to go back home, ni warudi nyumbani kwao. Unadhani kitu gani wamewafikisha hapo?
Swali lako ni zuri sana dada Mariam. Ni rahisi sana kuangalia Kagame aligundua kitu gani. Kwanza aliondoa lugha ya Kifaransa ile akaleta Kiingereza, alafu pili akakaribisha diaspora na akabadilisha nafikiri mfumo wake wa elimu pale Rwanda. Sasa ukiangalia viongozi wengi wa ngazi ya juu katika serikali ya Paul Kagame ni diaspora. Ukiangalia cabinet member zake wote ni diaspora, karibia wote. Utakuta ni wachache sana ambao walisoma pale na wakafanya kazi pale. Kwa hiyo alikuja nje ya alitoka nje, I'm sorry, nje ya Rwanda akaja kutafuta watu nje diaspora. Ameikubali diaspora na kuikubali diaspora ina maana kwamba unawasikiliza kwa sababu wana knowledge. Kulikuwa kuna hiki kitu kikubwa sana ambacho Rwanda Kagame hata mwenyewe alikuwa na kiembrace, ni wanaita knowledge nini, nimesahau, ni knowledge. Ngoja hilo neno likija nitalikumbuka. Kwa hiyo sasa ame import knowledge ya hawa diaspora, kwa sababu wengi wao wamefanya kazi huku, wameishi huku, wanaelewa nini maana ya maendeleo, wanaelewa nini maana ya ethics, na wako pale kusaidia kuleta maendeleo. Na kweli ukiangalia outcome ya diaspora ndio hiyo imeproduce hii Rwanda mnaiona sasa hivi. Turudi kwenye upande wa sisi Tanzania, serikali, mimi nitakuwa mwazi kabisa, sitaficha. Kama kuna mtu wa serikali aje hapa anipinge. Kwanza Tanzania katika East Africa ni nchi ambayo haina diaspora policy, ni Zanzibar. Ukiwauliza kwa nini hamna diaspora policy, mna diaspora policy ambayo inatayarishwa na DICOTA, haitayarishwi na organization ambayo ina wataalamu, wanasheria, watu wanajua foreign policy, economic policy. Inatayarishwa na genge la watu wachache, watu wa CCM. Tatizo ni moja, naweza nikasema mimi, serikali ya CCM inaogopa diaspora. Huku diaspora, nikisema diaspora sio Marekani tu, Canada, China, sijui Asia, kuna Watanzania wengi mno wako katika ma taasisi makubwa ambayo wanaweza wakaja wakawasaidia bure, ushauri tu. Kwanza kitu kimoja, serikali ya CCM haishauriki na mtu wa nje. Huo ni ukweli, huo ni ukweli dadangu. Imekataa kwa sababu ina wajuaji wengi mno. Hakuna mtu yote duniani, hata mimi mwenyewe sijui kila kitu, eh? Sasa hicho ni kitu ambacho kinawasumbua kwa sababu wao wanataka kukaa madarakani tu. Ni serikali gani we niambie, labda ya China ambayo yenyewe tunataka kukaa Marekani. Mfano mzuri, Barack Obama, Democrat, aliongoza vizuri sana for two terms, lakini the third term wakashindwa. Sasa Tanzania inabidi wajiulize, eh? Serikali gani inakaa madarakani 60 years? There's something wrong with that picture. Huwezi kuona, yani hakuna hata kama katika sports ukiangalia Barcelona, eh? Angalia ni Barcelona, kuna peak na una drop, talent zinapotea. The same thing hata katika serikalini, watu wana retire, you have weaknesses here and there, you have to let the other people take over and then you just go back and rebuild. Kwa hiyo sasa sisi Katika Tanzania bara pamoja na visiwani kuna group la watu wachache ambalo lina control over 50 plus million people mindset. Wanafikiria maendeleo yanaletwa na chama kimoja. Kwa hiyo imekuwa build your mindset na vile vile kuwafanya watu wa diaspora kama ndo maadui. So wazalendo hao waliondoka huko. Kagame embrace that. Eh? Rwanda wana diaspora policy, hata Burundi wana diaspora policy. Mnaweza mkaenda mkagoogle. Uganda wana diaspora policy na Museveni wao. Kenya wana diaspora policy. I think even Somalia labda wana diaspora policy.
Yeah, wanayo even Nigeria, even Uganda.
Eh.
Alafu ukiangalia kwa mfano, we angalia Horn of Africa. Horn of Africa, angalia kuna matatizo. Kwanza Somalia uiweke pembeni, kwa Somalia sasa hivi for over 30 years haijasettle. Somalia ingawaje ni tofauti, ni mbili, kuna hii Somaliland na Somalia. Somaliland ilikuwa ni nchi zamani kama vile Zanzibar, nadhani historia unaijua. Wao diaspora wao wote waliokuwa nje, they invest the country. Sasa hivi yani economy yao imeenda mbali. Juzi juzi hapo wameenda Marekani, wamewaambia kwamba recognition yenu inategemea na African Union, lakini we try to push hard. Wamewapa promise kwamba wameenda kusaini nao kwamba watawatrainia wale askari wale wa submarine wa kwenye bahari. Kwa hiyo wameenda, wameondoka last week, wameenda kusaini vitu vingi. Sasa Somaliland ni nchi moja ndogo, ni kama vile Zanzibar, population yao sio kubwa, na ilikuwa ni nchi zamani, ilikuwa ilivamiwa na dictator, walikuwa wameungana, walivyoona kama wananyanyaswa, wakasema kwamba sisi hatutaki muungano, tunatoka. Walitoka 1991, walisaini 1960 nadhani, kuanzia 1991 mpaka leo ni 30 years. Na hiyo 30 years hawa wengine nao mpaka leo wanarudi nyuma na wao wanakwenda mbele. I believe kama leo wakifanya hii nchi wakirecognize itakwenda mbele very fast, kwa sababu this year May ilifanywa election, nadhani Zitto Kabwe pia alienda, alikuwa observer. Ilifanywa election, party ziko tatu na parliament wabunge waliokuwepo wengi ni opposition. Kwa hiyo hii system ya kuwa na party moja Tanzania, mpaka wananchi wenyewe waibadilishe, wa understand kama party nyingi zina faida, ndio naona kitu itabadilika, kwa sababu opposition inasaidia kukamata serikali matatizo wanayoyaleta, lakini kama opposition ikiwa haina power, haiwezi kusema kitu chochote, then hamna maendeleo atakayokwenda mbele. Ingawaje ukiangalia Horn of Africa wamepitia matatizo mengi sana, sasa hivi ndio wameanza kurecover. Still Somalia hii ya South bado kuna matatizo mengi sana, lakini hii ya North wako peace na wanaendelea mbele, na inajengwa sana diaspora. Diaspora wanaitwa secret, kwa wana invest a lot mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Tanzania, mi naamini kwamba kama wangekubalia diaspora waingie nchini, wainvest au waelimishe watu wengine, na wangekubali vyama vingi viwepo. Ni nchi moja mimi nikiangalia kwa kweli nasikitika how beautiful ilivyokuwa, nikiangalia milima, nikiangalia mabahari, nikiangalia yani ukubwa wake na jinsi watu ambao mpaka dakika hii hawaelewi nini maana ya kuwa na different party, na hawaelewi kwamba wao wenyewe they can bring hizi party zingine. Yaani, una feel very sad saa ingine.
Kwa kunanii tu kwa kuongezea ulichoongea ni kwamba hata diaspora wenyewe ambao ni niseme ni wapenzi na wanachama wa CCM hawaelewi wana economic power gani. Kwa sababu gani? Mtanzania wa kawaida tu ambaye anaishi labda kwa mfano hapa Marekani ana $1 na Mtanzania lazima awe na shilingi 2,000 sijui 200 sijui na ngapi. Kwa hiyo sasa mimi na $1, wewe unakuwa una shilingi 2,000 sijui na ushe, unaweza vipi kusema wewe ndio una dictate mazungumzo ya mezani ya kujadili diaspora policy? Ndio kwa maana mimi sipendi kuzungumzia sijui ya mambo ya dual citizenship sijui ya nini. We don't need that. I don't need that. Kwa sababu gani? Kwanza tupatie tupe sisi ndo tu dictate tunataka nini, sio wewe unatuambia wewe tutakupa kitu fulani.
Ina maana gani nikisema hivi? Ina maana kwamba ni kutokujua diaspora. Sisi diaspora hatujui kwa hapa Marekani labda na Canada labda na Uingereza, how much power do we have kwenye economic power? Kwa sababu Mama Samia yule, mimi dola yangu moja, yeye lazima aje na shilingi 2,223 regardless, hata kama na mamilioni, she has to come with the thousands of shillings, lakini mimi nakuja na dola hii moja. Sasa mimi ndo natakiwa ni dictate terms za mazungumzo kwenye meza, lakini sasa kilichofanywa, they flip the coin na wameondoa ile awareness ya Watanzania nyumbani kwamba mimi nakuletea dola moja tu, unaenda sijui nani kule Bureau de Change unapata shilingi 2,000. Sasa nani anatakiwa kusikiliza? Yule anakuletea shilingi 2,000 au yule anakuletea dola moja? Kwa hiyo kulikuwa kunatakiwa Watanzania wa nyumbani wajenge urafiki na watu wa diaspora kwanza. Sasa wakishajenga huo urafiki, hawa wanasiasa waje baadaye. Watanzania wa nyumbani waseme, jamani, tunawataka watu wa diaspora. Mnawataka watu wa diaspora eh. Sasa sisi ndo tu dictate. Sasa tunasema sisi tunataka A, B, C. So tunaomba, tunataka kwa sababu ya economic power yetu sisi tuliokuwa nayo. Sasa kama sisi tungekuwa pamoja, hilo swala jingine, tunaweza tukasema sisi tuko pamoja, tuna milioni zetu 200 tunazipeleka Kenya au Rwanda, hatuzileti Dar es Salaam pale. Sasa sisi tumegawanywa na hizi political parties zimetugawa. Ndio kwa maana unaona Somaliland wako pamoja, they can pull their money together and take to the Somaliland. Sasa sisi hatuna hata diaspora account ya dola milioni 10 bank, lakini tunao uwezo wa kuwa na dola milioni 10 bank. Sasa kama tungekuwa na dola milioni 10 bank, tunasema tunakwenda kuziinvest Kenya, NMB wangezitaka, sijui Azania Bank wangezitaka, lakini we don't have that kwa sababu tumesambaratishwa. Kwa hiyo hiyo ni techniques ambayo imetumiwa na CCM kutugawanya sisi na wako very successful na wanakaa nyuma huko wanatuangalia, wanasema wow, wanatucheka na nani anakuwa affected na hiyo? Ni Mtanzania wa pale nyumbani pale Tanzania, sio sisi, ni wao wenyewe wale wananchi.
Absolutely. Hiyo mimi na agree kabisa kama ni Watanzania wenyewe, kwa sababu wanalipa tax. How you gonna accept unalipa tax alafu unaambiwa hamna maji, hamna umeme, na ni kitu cha kwanza cha binadamu cha kutengenezewa. After 60 years sasa hivi unaambiwa hamna umeme some area. Mimi nazungumzaga na sister yangu, saa ingine anapiga simu mpaka anachoka, ananiambia leo yote kuanzia asubuhi tulikuwa hatuna umeme. Ni kitu cha kusikitisha sana kwa kweli.
Mimi tu ngoja, sitaki, ngoja niwachie watu wengine nao waongee.
Nataka nichangie kitu kidogo hapo dokta.
Ngoja nimalizie hapa in 10 seconds. Kitu ambacho mimi ningewaomba Watanzania wajenge ushirikiano na diaspora kwanza. Watanzania waliokuwa nyumbani wajenge mahusiano na diaspora. Sasa ukishajenga, ukisha build hii relationship, mna build trust. Achaneni na watu sijui wa serikali, sijui watu wa chama, sijui wa nini. Watanzania wenyewe wale wajenge uhusiano. Kwa sababu gani? Kuna faida ambao wataipata directly kutoka kwetu sisi, ambao ile serikali ya pale Tanzania haiwezi kuwapa wale Tanzania direct. Sijui mmenielewa eh? Kukiwepo hii relationship ambayo kuna direct relationship kati ya watu wa nyumbani na watu wa huku, na mka build trust, Sasa hivi vitu vingine vitafuata, hata serikali wenyewe nao wataona, oh, they are serious now. Lakini ile awareness haipo kwa wale wa nyumbani. Wamejenga propaganda ya kwamba most of our diaspora sio wazalendo, which is not true. We love our country. Asante sana.
Mimi nilikuwa nataka niongezee kidogo kumwambia Mariam, kuna kitu kimoja ambacho sisi kule kwetu tumekimisi sana, na tumekimisi kwa sababu hatujafunzwa tongea tunakuwa mpaka hapa tulipofikia, hatujafunzwa kama wenzetu. Mimi katika tangu nipate ufahamu wangu mpaka hapa nilipofikia, sijawahi kusikia hata siku moja kule kwetu kama jamani, tuandamaneni kwa sababu ya mfumuko wa bei, vitu vimepanda bei. Jamani, tuandamaneni, kwa nini hatupati maji? Jamani, tuandamaneni, kwa nini hatupati umeme? Hakuna vitu kama hivyo kwetu kabisa. Ukisikia maandamano ni mambo ya siasa, ukisikia maandamano ni mambo ya vyama, ukisikia maandamano ni mambo ya siasa. Hatujafunza zile habit kama zile kama kwa wenzetu, kwa mfano kama Sudan. Sudan waliandamana, chanzo cha vurugu zote waliandamana kwa mkate tu kupanda bei, na watu wa Sudan wanakula sana mikate, mahubzi yale, mkate tu kupanda bei, watu waliandamana na wakashikamana kupanda bei mkate, ikaenda ikaenda ile mpaka ikapelekea dikteta mwenyewe Omar al-Bashir kutolewa madarakani. Lakini ukifuatilia sosi ni nini? Mwanzo sosi ni mkate tu ulipanda bei, na watu wakashikamana wakaandamana kwa sababu ya mkate, na likenda likawa ni vuguvugu vuguvugu, likapelekea mpaka yule sasa kutolewa madarakani sasa na wananchi, na ndo mpaka leo vuguvugu mpaka leo bado still hawajafika wanapotaka, lakini wameonyesha ile kitu. Sasa kwetu sisi hatuna mila ile, wala hatujafundishwa vitu kama vile, na ndio maana kila siku watu wanakwenda we, lakini yale mambo ya msingi sasa watu hayapiganii. Na siku zote ukisikia kwetu sisi watu wanazozana ni siasa. Yaani hii mizozo ya siasa hii ingekuwa laitani sometime tunazozania kuhusu maendeleo, kwa nini hatupati maji? Tunawakaba kuanzia wabunge, mawaziri, viongozi wote, kuanzia madiwani, wawakilishi wote, kwa nini hatupati kitu fulani? Kwa nini inakuwa hivi? Maandamano, maandamano, watu wanaandamana na wanaongea, wanasema. Of course nadhani ingepush na tungefika pahali tukajua ni kitu fulani.
Edi, Edi, ninaweza kuchangia eh?
Unaweza kuchangia, twende.
Ah, asante sana Edi, ameongea swali zuri sana, swali zuri sana ambacho unajua sasa hivi tuko kwa sababu tuko kwenye Zanzibar Listen, unajua tu role ile ile kwa sababu ya group, kwa sababu na hii mikisamo ambayo ya kisiasa pamoja na nini wanasema nini hizi society pamoja na jumuiya ni kitu ambacho kinatuhusu sana. Kama Mariam aliuliza swali moja zuri sana ambayo Dr. Patrick amemjibu vizuri sana, ndio maana sometimes tunajaribu tu vitu ambavyo hatuvitegemei kuvifanya vinakuja. Kwa sababu nini? Unajua, kwa sababu ile tuko sote tunaelewana, tunajuana, ndio maana hivi vitu vinakuja on time na utakuta vitu vingine hata vipangi vinakuja vizuri. Sasa kitu ambacho amechongea Edi ni kitu kizuri sana, na tuelewe kwamba sisi kwa especially Zanzibar au sisi Tanganyika huko tume grow up kwenye siasa, na kitu ambacho tume grow up kwenye siasa ni ile kwamba chama kimoja kinaongoza kwa miongo karibia 60. Ndio maana tunakuta tuko hivi katika mazungumzo yetu, siasa, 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 siasa. Hicho ni kitu ambacho kimoja ambacho tunakereka sana na kitu ambacho kimetupain sana katika all the life. Ndio maana kuna mzee mmoja anasema, bwana, mzee mmoja alikuwa anasemaje, unajua Edi, Mzanzibari akifa tuenda peponi, hata kama manake anafanya maasi vipi, kwa sababu kuna dhuluma ambazo zimefanyika nyingi sana, nyingi sana, unaona ni hiyo hiyo, na sio kwamba nini na upande wa Tanganyika hivyo hivyo, kwa sababu tayari hawajui history yao, nini ambacho wanachofanya katika kitu ambacho ya mazungumzo ambayo tunazungumza kila siku. Ndio maana Sheikh Sultani akija hapa anasema you have to talk, talk, talk and talk. Na hiyo talk nazo na jaribu kuelimisha, kujaribu sio kuelimisha, ni kwenye kuwashtua kwamba we have to talk. Umeona sasa hivi chakuja ule mfumo ambao huyu watu wamepigwa, wanafanya hivi, we have to talk ili to stop that things, no? Unaona vitu ambavyo sio vya haki, we have to stop. Ndio maana nikasema kwamba kitu ambacho kimoja ambacho kinawatia watu nguvu ni ile watu kushare fikra, mawazo na mitazamo yao katika hizi platform ambazo wanaingia humu viongozi, wanaingia, unaona, wanaingia viongozi, wanaingia wakubwa, watumishi wanaingia humu, lakini katika hao watumishi wanaotumwa, tunachokizungumza wenyewe binadamu wanafikiria kwamba hichi kinachozungumzwa sicho, au kwamba wanasikiliza. Binadamu anajifunza kutokana na kusikiliza, ushafahamu eh? Na kitu ambacho ni kizuri sana, kwa maana nikamng'ang'ania sana dokta. Dokta ana program nzuri sana, ndo tuka Apollo's House Club, kusema bana dokta, we have to go right there to play, to blow. Kitu ambacho unachofanya ni kizuri sana. Unaona, wewe unamkuta mtu Edi, unamkuta mtu anazaliwa hajui nchi ambayo ametokea wapi. Kama hao anazungumzia dokta, hao ni watu wa Nyarugusu pale. Mtu anazaliwa pale, mtu kamkimbizi katokea Nyarugusu Kongo, kaja pale kazaliwa, okay, mpaka anakuwa mkubwa, okay, huko hawamtaki Kongo, hawamtaki, anakuwa hana identification ya nchi yoyote. Unaweza kuamini hicho kitu? Anakwambia mimi sijui kama Mtanzania ama Mkongo, hajui hicho kitu. Kinasikitisha na kinauma. Na hao sasa wamekuja Marekani, wamezaliwa kama vile watu wa Dubai, watu Dubai kule Dubai au Omani, kuna watu ambao wameishi kule, wamezaliwa na wazee wao, yani wamekwenda unajua hawatoi ile uraia kirahisi rahisi. Wamezaliwa alafu anakwambia mtu anabidi acheze loto. Zanzibari ambaye amekwenda kule amepata makaratasi, amemzaa mwanawe, na huyo mwanawe huyo hajijui yeye yuko aina gani, kama Mdubai au Mzanzibari, hapati, naona hapati ile ya identification yake, haijui. Tunao hapa wametoka Dubai na wanaitukana hiyo Dubai, huwezi kuamini. Mpaka umezaliwa vile, anakuja kupata makaratasi kwa sababu kacheza tu ile green card, anakuja kupewa uraia wa Marekani. Kwa hiyo ana ile life yake anafanya aichukie ile Dubai system yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu haimtambui identification yake. Na mtu anaongea Kiswahili, anaongea Viswahili vyake ndo kama hivi anaongea. Kwa hiyo hawa watu wanatakiwa watambulike. Ndio maana dokta yupo katika system ambayo mimi nimeipenda sana kwa story yake. Kama mimi ni produce hapa, mimi ninampush kila kati dokta kwamba nenda uliza maswali hawa watu Nyarugusu vipi vipi vipi. Hakuna watu ambao wanatuma pesa nyumbani kama watu wa Nyarugusu ambao hawa ndio watu ambao wamezaliwa Kongo, okay, wamekuja life yao pale Tanzania, Nyarugusu wakimbizi. Marekani wamekuja kuwachukua pale kwa ndege, sababu ningependa kumleta hapa Mohamed Adam ambaye anafanya migration na ni Mzanzibari ambaye anafanya migration na Marekani, na nikimpambanisha na dokta, mi na vision ambayo si sana kama nasema najisifu, no, na vision ambayo kama producer naweza kumpambanisha mtu na mtu ambaye waweze kutengeneza kipindi ambacho kita make sense, tufahamu, kita make sense kwamba these people why they wanaelekea wapi manake. Unaona, ukikuta kule Rwanda, ukikuta huku Somalia, ukikuta wapi.
Ujue ni jambo la kufikirisha sana mtu ile kuishi tu kwenye kambi ya ukimbizi kwanza miaka 30 tu ile peke yake, basi sio masiara ujue Swahili.
Ndio maana nikakwambia dokta huyo yupo, dokta yupo, Mariam huyo hapo dadangu, kwani anajua vitu vyote,
Nimesikiliza huyu kijana, I say so sad, amekaa kwenye kampo miaka 28, 26.
umeona?
Ah.
We have to do something.
Alafu nikwambie hawa Wazairi ambao wa Kongo, Sweden pia wako wengi, lakini wengi nilioona profession zao ni wapiga muziki wale madramu, wana rasta, tatizo lao.
No, tatizo Mariam, mara unajua tatizo nini?
Alafu kingine nilikuwa ninasoma nao nikiwa
Unajua tatizo nini? Unajua tatizo lao wanapata ile system ujana, hawako ile kama watajifunza, wakisha kupewa riski kidogo wanawazidi mpaka wale raia wenyewe, mpaka raia wanawachukia. Jamani, tusipoteze identity zetu. Sisi tumekuja hapa wadogo. Mimi nilikuwa muhuni, hamna mtu muhuni. Mimi kila uhuni wote nishafanya hapa, uhuni wote Edi anajua, kwa kila kati Edi nikiingia, ushachapa nini, uhuni wote mimi nishafanya.
Nimeona tofauti yao wao na Wanyarwanda. Wanyarwanda wao they focus how they're gonna go back home, walikuwa wanafanya kazi hard, wanasoma. Lakini wengi wao nimewaona walikuwa wengi ikiwa kuna festival wao ndio walikuwa tunawaitaga, wanakuja na zile drum zao, wanaweza kapiga ngoma leo usiku kucha kama vile utafikiri wako Zaire.
One Dada Mariam, dada Mariam, dada Mariam, ni ile ku lose identification zao. Ndio maana dokta anaenda na ile ile. Leo utamkuta dokta analaumiwa, au umeenda kumrusha sijui nini nini nini, analaumiwa dokta, wakati yeye ndo anaomba misaada kwa wale, anawaombea misaada ili wapate nini. Sasa yeye anakwenda pale, sio kwamba ana nini, no, ile kwamba nyinyi mmekuja wakimbizi, andikeni vitabu, fanyeni kama wakimbizi. Mshakuwa Marekani hapa, mnataka kuiga maisha ya wazungu, mnataka kuishi maisha ya kinugu. The fuck? Unaona? Sasa ndio hiyo ana lost. Utakuta mtu anaendesha gari kubwa kishapata pesa mbili tatu, unajua wajinga, ndio ule ujinga, sisi tunapotea. Ndio dokta sasa hivi anapambana nao, dokta huyu anapambana nao. Kwa hiyo anatukanwa, anapata matusi, mpaka ameshaletewa kesi kwamba oh, sijui imetumwa sijui kwa sababu mkimbizi katuma, kaambia no, sasa sisi tumekuja hapa to make a history, sio kama manake hivyo. Wewe acha tu, sisi tunakwenda ile, lakini wakija waka grow up watafikiria na watajifunza kwamba da, kwamba hii usitupe identity yako. Wewe ni mkimbizi Msomali, Mtanzania, wewe ndio hiyo history yako iweke pale pale, enda na hiyo ndio unapopata. Asante. Dokta, labda kama unataka kuongezea, kwa sababu nataka nipige mziki sasa hivi, kwa sababu kuna mziki wa Steel Paz hapa.
Abu, kuna kitu kimoja ambacho kama kuna Watanzania ambao wako Tanzania wanasikiliza haya mazungumzo, ukiangalia graph za pesa zinazotumwa Tanzania katika kipindi hiki cha toka wakimbizi kutoka Nyarugusu wanakuja Marekani, sijui Sweden, sijui wapi, utaona kwamba zile hela zinaongezeka, na serikali ya Tanzania inasema kwamba Tanzania tumepata ongezeko la pesa kiasi fulani. Si lile ongezeko la hela, si wengi wao sio Watanzania wanaotuma hizo hela, ni hawa wakimbizi, kwa sababu ukizitrace destination ya hela zote, either zitakuwa zinaenda Nyarugusu pale Kigoma na zingine zinaenda DRC Congo.
Yes.
Sasa kuna kitu
Ngoja dokta, wewe niongezee tu kimoja kabla hujamalizia. Ukiangalia katika pesa nyingi ambazo zinaingia kwenye nchi ni 255. Ukiangalia katika zile watu ambao wanatuma huku pande za huko huko Kigoma, wanatuma hela sana, hawasemi, wamekaa kimya. We have to talk.
Sasa kwa kumalizia tu ni kwamba ni hivi, tunawa short change sana hawa watu kwa sababu ukiangalia mazingira ya pale Nyarugusu sio mazuri, najua ndiyo yako chini ya ili shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi, lakini sasa serikali ya Tanzania ingejenga miundombinu ambayo inafanana na makambi mengine. Kwa mfano kuna interviews nyingi sana nimefanya nazo.
Kwamba wakimbizi wa Malawi wanaruhusiwa kutoka katika kambi na kwenda kutafuta ajira nje, lakini wakimbizi wa Nyarugusu na ile kambi nyingine pale Tanzania Kigoma hawaruhusiwi kwa sababu ya sheria zetu Tanzania, na hiyo ni kwa sababu hawana msemaji ambaye atazungumza mbele ya mamlaka husika Tanzania, kwa sababu kama una watu, kuna kipindi kulikuwa kuna zaidi ya watu 1.2 million pale Nyarugusu kule Kigoma, ambao walikuwa ni karibu na watu wa jiji la Dar es Salaam. Ule ulikuwa ni mji, ni jiji ndani ya mkoa wa Kigoma pale. Na ukifuatilia mbunge ambaye alikuwa anaongea sana bungeni katika kipindi chote hiyo kambi ilivyokuweko pale, kutoka kule Kigoma, sitamtaja jina lake, hakuzungumzia kabisa, it was not an issue kwa huyo mwanasiasa au wanasiasa wa pale kupeleka hizi issue katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo inabidi vianze kuongelewa. Mi nilivyoongelea mbele ya waziri wetu wa mambo ya nje, sasa sijui kama alichukulia serious mbele ya ofisi ya ubalozi wa Tanzania hapa Washington DC. Nafikiri walisikia, labda wakamwona huyu dokta ni anaongea. Mimi I live with them, na kuna mambo mengi ambayo kuna interview ambazo nitazitoa za kina mama. Sasa nasubiri, kila kitu ni timing. Interview ambazo nimefanya nao wakina mama zinasikitisha sana kwa yale yanayoendelea kule kambini kule. Kwa hiyo nasubiri timing tu nitoe hizo interview ambazo nimefanya na kina mama ambao wanaongelea matatizo yanayoendelea pale kambini katika afya, usalama wao na kadhalika. Kwa hiyo kwa Watanzania ambao wanasikiliza, ambao wako nyumbani, najua hawako wengi sana hapa, jaribuni kulifuatilia. Kama unamjua mbunge, unamjua kiongozi wa serikali, waambie waende wakatembelee Nyarugusu kule kambini. Sio tu wasubiri wizara ya mambo ya ndani kuna tatizo limetokea kule, waende wakaone jinsi wanavyoishi kule, kuanzia maji, afya na elimu. Fikiria huyo kijana, mimi ningeombeni mwende msikilize huyo. Kakaa kambini miaka 26, lakini mtu, hebu jifikirie wewe Mtanzania ukae kambini miaka 26, umeenda pale una miaka 3, unaondoka una miaka 30, na ni sawa sawa huko jela. Kwa hiyo asanteni sana.
Alafu ukute dokta miaka yote hana hata permit hapo alipokuwa anakaa.
Yeah, huko sawa kabisa. Hawaruhusiwi kwenda kutoka nje kwenda kufanya kazi. Wanakaa pale kambini.
Sasa wewe mtu miaka 26 anakaa ukimbizini kwenye ndani ya nchi, umpi hata ile permit ya kutoka kambini. Hebu just imagine, yani ile permit ya kutoka mle kambini humpi, achilia mbali kwenda kufanya kazi, ile ruhusa kupita mle kambini humpi miaka 26. Sasa ni unyanyapaa wa hali gani? Wakati watu wanatoka huko makwetu wakaenda manchi za watu huko, watu wanakaa sana sana miaka 2, miaka 3, kakaa sana miaka 5, kishapata kila kitu. Wewe unamweka mtu almost miaka 30, kumruhusu hata kutoka mle kwenye kambi humruhusu. Na mtu huyo ukija ukimpigia hesabu anavyochangia katika pato la taifa, pesa yake, kuna kiasi, kuna mikoa mengine ambayo ni mikoa ambayo ni Watanzania wenyewe, kwa jinsi ulivyozungumzia dokta, sijui hiyo kambi, lakini kwa jinsi ulivyozungumzia, kama kambi ya Nyarugusu ina watu 1 point something, nao katika hao kuna watu ambao wako nje diaspora, pengine 400,000 au zaidi ya 400,000 ambao wanaangalia watu wale. Kwa hiyo ukija ukipiga hesabu mwisho wa mwaka, pesa iliyoingia kwa kupitia watu wale ni billions kwenye serikali, lakini haijali na inachukulia it's nothing, yani kama hawajafanya kitu vile yani, wala hawafikirishi kabisa yani. Yani ukiangalia sasa ni vitu ambavyo aisee vinaumiza sana. Kuna vitu yani vinaumiza kishenzi, alafu ukashangaa hawa viongozi wa nchi zetu, manake wanafanya haya, wanafanya kwa maana gani? Mimi ukasa nyingine nikafikiria mtu anavyojikumbushia mimali, anajikubizia mimali kama vile hafi, eh?
Mwisho wa siku mtu hasomi, anakufa. Hebu just mtu kama Mkapa, mimali aloacha, alokuwa kajikumbie, kisha yote ameiwacha, anaondoka. Sasa husomi, wakati nyinyi viongozi mnasafiri, mnaenda manchi ya wenzenu, mnaona yale mambo yaliyofanywa nchi za wenzenu, nyinyi mnashindwa kitu gani kufanya makwenu? Unakuwa na akili ile ile ya mgando na roho mbaya na udhaifu wa nafsi, kwamba kila siku wewe tu na watu wako tu kikundi maalumu basi, lakini kufanya ile jumla jamala, kama ni neema hii, neema yetu sote, kila mmoja aneemeke na neema hii. Hakuna kila mmoja, maana hicho ndo kitu ambacho kinachotuponza sana, kila anaokaa hana kwa ajili yake. Na ndio maana angalia viongozi wengi wanaoingia maserikalini wanaingia maskini, lakini baada ya muda mtu tajiri ana mamali, hujua ataka atolea wapi. Ukija ukimpigia hesabu mshahara wake na mamali aliyokuwa nayo mwenyewe utachoka. Kwa sababu gani? Kwa nini huna ile manake mapenzi? Yani ni watu wachache sana wanaokuwa na mapenzi, alafu hivyo unavyofanya unanyima watu uhuru hata kuongea. Ujue watu sio kwamba kokote hawataki kuongea au hawawezi, ila ni waliokuwa majasiri ni wachache. Wengi wao ukiongea leo, kesho hupo, ukiongea kesho kutwa, kesho kutwa hupo. Haya mambo yanaongelewa kwenye maclub house, maspace, manini. Jamani, usifikirie kama kuna mtu anaweza kusimama live sasa uwanja wa hadhara wa mkutano akazungumza anaozungumzwa kama historia zetu za Zanzibar, kama vitu vyetu, kwa nini hatusherekee mambo huru? Watu wakasema yale mambo yaliokuwa yamefanywa kipindi kile, viongozi walipouliwa wale watu, kina Babu, kina Said Washoto, kina Kassim Hanga, kina nane, yakasemwa sasa yale, hakuna anaweza kusimama akasimama yale. Hatuna uhuru huo. Tunaongea, wanaongea, watu wanaongea ni kwenye mitandao na wanaongea, asilimia kubwa ni diaspora, sio watu waliokuwa kwa nyumbani. Kwa sababu gani? Ni kwamba watu hawataki kukosolewa, wamejengeka nafsi kwamba ile nchi ni ya watu fulani tu, kwamba daima wao watakaoongeza hivyo. Ndo hayo maneno unaosema dokta, 60 years tangu tupate uhuru, leo tunakwenda kuna nili kuomba misaada kujengwa matundu ya choo, hatuna maji, hatuna umeme, eh? Achieni basi, kama nyinyi hamwezi kufanya, wako watu wanaweza kufanya. Huo umeme acheni, ubinafsisheni kama mashirika ya simu vile, sijui Airtel, sijui Tigo, sijui Zantel, sijui Halotel, sijui nini. Achieni, achieni. Huku kuna TANESCO, huku kuna Tanfoam, huku kuna Transformer, huku kuna hivi makampuni kama matano masita ya umeme, kila mmoja anunua umeme anakotaka yeye, alafu uone kama umeme utakuwa big deal. Ekeni maji kama hivyo, kuna Dawasa, sijui Dawasco, sijui nini nini nini, makampuni matatu manne ya maji, kila mmoja na mapampo yake asambaza maji, uone kama kutakuwa kuna ushindani wa maji. Lakini mnavihodhi vitu kwa maana mwataka muviendeshe, kuviendesha hamwezi, wizi mtupu, watu madhila kila siku, hayawezi kuisha. Ni mambo haya ukiritimba kama huu, eh? Ukiritimba huu hawezi kuisha kama na kama hatujapata katiba.
Edi, mi nashindwa kuelewa. When I was growing up sijawahi kuona mimi umeme wetu nakatika wala tunakosa maji. Ni kwa ajili ya population wengi au hizi tanki za maji ndio hawazifanyagi maintenance? Ni kitu gani inafanya mpaka maji yakosekane?
Ujue kuna kitu kimoja mimi nataka nikwambie, watu kwanza kule kwetu sisi watu hawathamini vitu vya serikali, Na hilo kwanza ni tatizo kubwa sana, watu hawathamini vitu vya serikali. Kwa mfano, wewe ni dereva wa gari ya serikali, gari inafika time ya service, gari inataka service. Saa nyingine bosi hatoi ile service mpaka inapitiliza, inakuja service mbili, gari haijafanyiwa service. Service ya tatu mpaka gari inanoki mashine inalala pale. Gari mpya imetembea mwaka miaka miwili tayari gari ishalala. Kwa makosa gani? Ya kizembe, ya kijinga jinga. Saa nyingine bosi katoa, haya we nani li dereva kafanye service hii hapa gari, katie oil, kafanya hivi kafanya hivi, hafanyi, anatia mfukoni pesa ili ile service mpaka ije ifike service nyingine, mtu ndo aje afanye service. Au saa nyingine na hiyo ipitilize, kitu kinakufa kinalala kwa sababu ya serikali. Mtu haoni kama hichi kitu mimi kinanisaidia Napata riski yangu kwa ajili ya kuendesha hili gari. Likilala mimi sina kazi. Ni kwa vile ni serikali nimeajiriwa, naenda nikizurura pale, najua mshahara wangu, najua nyumbani tena. Ukifanya kazi usifanye kazi, mshahara wewe mwisho wa mwezi upo. Gari lishalala, tatizo dogo, kuna mgonjwa huku hachukulii tena, ni ambulance hiyo sometime hachukulii tena, kuna hivi hakufanyi. Kwa hiyo kule kwetu sie maana yake ukiangalia ile nchi maanake vurugu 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 vurugu, hakujulikani kiongozi, hakujulikani anaongozwa wala hajulikani anaongoza, alimradi tafrani tu, kwa sababu kuna vitu vingine sio sababu ya kiongozi eh? Mimi nataka cheti cha mwanangu cha kuzaliwa, wewe naambie kalipe pale, njoo nikuprintie nikupe cheti chako cha kuzaliwa. Sasa wewe unitese na ukiritimba mpaka ifike mwaka mzima hujanipa cheti cha kuzaliwa. Ndio ulivyoambiwa na viongozi kwamba usifanye hivyo, na uwezekano wa kunipa mie upo. Unaona jamani, kama hapo sasa mtu ukifikiria ni ukiritimba gani, ndio ulivyoambiwa wewe na kiongozi kama ufanye vitu kama hivyo. Basi tu ni sie ule wenyewe tule ukiritimba wetu na udhaifu wa nafsi zetu na roho mbaya zetu. Hutaki kumwona mwenzako anapata, hutaki kumwona mwenzako anafanya maendeleo, we tayari. Na ndio maana kwetu sometimes lazima tuseme ukweli. Ndio maana kuna uchawi, kuna wanga. Uchawi upo, mtu akuona umepita hivi na kiroba cha mchele leo umepita, kuna nukia kwako kushakarangiza, kesho kushakarangiza, kesho kutwa mtoto kashabwa kijini. Nyie tu ndo mnajua kukarangiza hapa mtaani, au sio? Si yeye tule harufu kwa sababu hatuna uwezo. Hayo ndo ya kwetu si. Haki ya Mungu nakwambia yani. Hayo ndo
Yeah, ondoa hizo imani za kichawi bwana.
sio kwamba serious nakwambia, sio kwamba niondoe.
Ah,
Nakwambia Sister Mariam, yapo yaulizia nyumbani watakwambia.
oh God.
Yapo. Yapo, roho mbaya zimetushika. Sasa kuna vitu vingine sio wenyewe kwanza tunakuwa tuna matatizo yetu na viongozi wana matatizo yao, lakini yote hayo yanasababishwa na viongozi, kwa sababu kulikuwa kuna viongozi imara, hakuna mtu atakayezembea kazini. Wewe ukinizembea, ukiniletea ujinga mengi kushtaki kwa juu huko, viongozi wako wakikushughulikia, mwenzio hafanyi tena kama yale. Sasa viongozi wenyewe wajua anafanya hayo. Huyo utaka kwenda mshtakia, yeye ndo anakaa na yule ambaye mshtakiwa utaka kwenda, wanakaa na madili yao. Huyu ni mhasibu, huyu ni nani? Basi hapa tufanye hivi, tufanye vile, tuongeze zero, tufanye hivi, mambo amekwenda, washapiga milioni 20, 30. Leo enda mshtaki mtu yule, kama mtu fulani kanifanyia hivi huko chini, afanye hivi, kweli atamshughulikia na kumwajibisha.
Uncle Eddie, unanisikia?
Naam, nakusikia.
Tupelekane kwa muziki, nimesharudi kwenye Spark.
Twende.
Najua hivi vitu ambavyo vinahitaji sana utulivu wa kusikiliza na utulivu wa
Alafu kuwa interest sana na hivi vitu vya kuvuruga. Wewe hata usiendelee kusema sasa hivi kwanza, hebu twende moja kwa moja kwanza. Tupeleke kwanza.
najua vinatoa uchungu Edi, najua vinatoa uchungu. Ngoja tupeleke muziki kwanza taratibu.
Tupeleke kwanza tu. Tuna nini kazi na dawa, wadhamini.
Haya basi, haya haya, hicho kitu kinakuja Edi, mtulia.